Mkuu wa Mkoa wa Kagera Fatma Mwassa ameishukuru serikali kwa kuendelea kutenga bajeti ya kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na kuendelea kutekeleza ujenzi wa barabara za kimkakati ambazo zinaunganisha mkoa wa Kagera na mikoa jirani pamoja na nchi za Afrika Mashariki. Akifungua kikao cha wadau wa barabara mkoani Kagera, amesema kuwa serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa itakayoinua uchumi wa wakazi wa mkoa wa Kagera ikiwemo barabara ya Bugene-Kasuro yenye thamani ya shilingi bilioni 92.84.
Miradi ya ujenzi tuliyopanga kutekeleza itaendelea kuimarisha maendeleo yetu na kuboresha maisha ya wakazi wa manispaa ya Bukoba. Baadhi ya faida zitakazotokana na miradi hiyo ni kama zifuatazo. Kwanza, ujenzi wa barabara za lami zitaongeza ufanisi na usafirishaji na kuimarisha uchumi wa manispaa yetu. Lakini pia zitaongeza au zitaboresha mandhari ya mji wetu wa Bukoba, tukiwa katika harakati za kuelekea kuifanya Bukoba kuwa jiji.
Katika kikao hicho, meneja wa barabara TANROADS mkoani Kagera pamoja na kuainisha miradi inayotekelezwa mkoa wa Kagera, amewaambia wadau wa barabara kuwa TANROADS imetenga bajeti ya shilingi bilioni 12.2 kwa mwaka wa fedha 2025/2026 pamoja na fedha ya dharura kiasi cha shilingi bilioni 83.
Upande wa TANROADS tunasimamia kilomita 2076.25 ambapo barabara kuu ni kilomita 861.57, barabara za mkoa ni kilomita 1163.73, barabara za wilaya ni kilomita 50.95. Upande wa TANROADS tunasimamia barabara hizi kwa kufanya matengenezo, ujenzi wa miradi mipya, kusimamia thamani za barabara na kudhibiti matumizi ya barabara na hifadhi ya barabara, ambapo jumla ya kilomita ni 2076.25. Kufikia mwisho wa robo ya pili, yani Disemba 31, miradi minne ya matengenezo kwa bajeti ya 23/24 ilikuwa imefikia wastani wa asilimia 75 ya utekelezaji. Aidha, baadhi ya miradi ya maendeleo iliyokuwa imevuka mwaka wa fedha 23/24 ilikuwa ipo kwenye hatua za utekelezaji kama inavyoonyesha kwenye jedwali hapo chini. Naomba nitoe taarifa kuhusu bajeti ya mkoa kwa mwaka wa fedha 24/25 ambapo tulikuwa na jumla bilioni 12.504 kwa ajili ya maintenance, lakini tulikuwa na bilioni 7.79 kama miradi ya development na tulikuwa na milioni 169.7 kwa ajili ya consultants. Na hadi kufikia robo ya pili ya utekelezaji, hadi kufikia robo ya pili ya mwaka, utekelezaji wa kazi za matengenezo ulikuwa umefikia asilimia 18.
Pamoja na serikali kutoa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara, TANROADS wanaelezea vikwazo mbalimbali ambavyo vinakwamisha utekelezaji wa miradi ya barabara kwa wakati.
Tuna miradi midogo midogo ya maendeleo ambapo tulipata changamoto kwa maana kwamba mwitikio wa zabuni kwa miradi ya maendeleo ni mdogo. Kwa bajeti ya miradi ya maendeleo tulikuwa na jumla ya zabuni 7 ambazo tulizitangaza, lakini kati ya hizo ni zabuni 2 tu ambazo zimepata makandarasi na zabuni nyingine 5 zimerudiwa kutangazwa baada ya kukosa zabuni kwa zaidi ya mara 4.
Mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini Jason Rweikiza, licha ya kuomba ufafanuzi wa lini barabara za Bukoba Vijijini zitaanza kujengwa, pia amehoji kuhusu ujenzi wa uwanja mpya wa ndege mkoa wa Kagera.
Bukoba au Kagera kuna mvua nyingi, lakini pia kuna ziwa. Kwa hivi tukipata uwanja wa ndege pale mkubwa kama alivyosema mkuu wa mkoa, kuchukua ndege za Boeing, ndege za Airbus nini, ni fursa kubwa sana. Kwanza kwa abiria kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine kwa uhakika na kwa haraka na kwa wepesi, lakini na mizigo. Tutalima maua hapa ambayo ni biashara kubwa duniani. Tutalima mboga mboga, tutapeleka nchi za mbali, Ulaya, Japani, huko Marekani, tutauza, tutapata uchumi mkubwa. Tutapeleka samaki masoko ya Ulaya na maeneo mengine, tutapata biashara kubwa sana baada ya kuwa na uwanja huu.
TANROADS mkoa wa Kagera inahudumia mtandao wa barabara za mkoa wa Kagera zenye kilomita 2076, barabara ambazo zinaunganisha mkoa wa Kagera na mikoa mingine pamoja na nchi jirani. Kwa mjibu wa mhandisi wa TANROADS mkoa wa Kagera ni kuwa 80% ya barabara hizo ziko katika hali nzuri na zinapitika muda wote, ni sehemu chache tu zinazohitaji matengenezo. Kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.